Lam yalbathu illa sa'atan min nahar yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi wama kanu muhtadin. Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Wa likulli ummatin rasul fa idha jaa rasuluhum qudiya bainahum bilqisti wa hum la yudhlamun. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma shaa Allah. Likulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Qul ara'aytum in atakum adhabuhu bayatan aw naharan madha yastajilu minhu almujrimun. Athumma idha ma waqa'a amantum bih al'ana waqad kuntum bihi tastajilun. Thumma qila lilladhina zalamu dhuqu adhaba alkhuldi hal tujzauna illa ma kuntum taksibun. Hiyo ni 50 na ngapi? Tusogee kidogo japokuwa pana kituo. Wayastanbiunaka ahaqqun huwa qul i wa rabbi innahu lahaq wama antum bimu'jizin. Walau anna likulli nafsin dhalamat ma fil ardi laftadat bih wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yudhlamun. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi ala inna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Huwa yuhyi wa yumitu wa ilayhi turja'un. Tuweke alama hapo insha Allah taala. Darasa ijayo tuje tuanze ya ayuha nasu qad ja'atkum maw'izatun. Itakuwa aya ngapi hiyo? Basi tuje tuanze hiyo insha Allah taala. Wekeni kumbukumbu. Wa yauma yahshuruhum, na siku atakapo wakusanya. Alhashru ni kusanyiko, na hata wale wadudu wanaoishi kwa wingi wakiwa pamoja wanaitwa hasharat kwa Kiarabu, kama sisimizi, maji moto, koyokoyo, au tunawaita wadudu chungu. Wanaitwa hasharat kwa he, hasharat, kwa sababu wanaishi kwa pamoja, wengi wanakuwa. Tunachanganya wakati mwingine Waswahili baina ya neno hasharat la Kiarabu na neno hasharat la Kiarabu pia kwa aini. Tunayachanganya wakati mwingine katika matumizi, na wakati mwingine tunatumia alifu, tunasema asharat. Ikitumika kwa aini asharat, maanake ni mtu wa makumi, inatokana na neno ashara. Lakini wao katika fumbo lao maanake mwanamume anayependa sana wanawake anaitwa asharat, wa makumi huyu. Sasa tunasema asharati sana, yule anapenda uasharati. Alafu kuna wakati tunakosea tunasema hasharati sana yule, tunaipeleka kwenye he, wakati hasharati ni wadudu, ingawa nao huishi kwa makumi, 20, 30, 40, 50, 100.
Kwa hivyo wao wameitwa hivyo hasharat, lakini si suala la makumi pale, ni maana yake mkusanyiko. Ndio utakuta kule kwenye Surat Naml ikasema wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun, na walikusanywa kwa ajili ya Suleimani majeshi wake katika majini na binadamu na ndege, wamegawiwa mafungu kwa mafungu, kikosi cha ndege, kikosi cha majini, kikosi cha binadamu, kikosi cha wadudu, kikosi cha wa yauma nahshuruhum, na siku tutakapowakusanya, kaan lam yalbathu, kama kwamba hawajaketi kule duniani, illa isipokuwa saatan min nahari, saa moja tu ya mchana. Kaan lam yalbathu, leo katusomea aliotusalisha hapa, kaan lam yalbathu illa ashiyatan, kama kwamba hawajaketi, kama kwamba hawajakaa. Na ile kaan, watu wa taaluma ya nahau, kanuni ya irabu na grama ya Kiarabu, wanasema asili yake kaannahum lam yalbathu. Kote huko ukisikia kaan lam, kaannahum lam yalbathu, ikaondolewa ile hum na ile nuni ikafanywa nyepesi, ikawa kaan. Ilikuwa kaannahum, ile nahum ikaondoka, ile nuni moja inayosababisha shadda ikaondoka, na ile hum ikaondoka, ikawa kaan tu basi. Tulizipita zile aya nyingine, kaan lam taghna bil amsi, kama kwamba haikutamba jana. Takdiri yake kaannaha lam taghna bil amsi, kama kwamba shamba hilo halikutamba jana, halikunawiri jana. Ile naha ikaondoka na hum hapa imeondoka. Kaannahum lam yalbathu, ikawa kaan lam yalbathu. Na huo ni mfumo wa lugha ya Kiarabu, hasa fasaha na hasa kinachozungumzwa na Makuraishi wa Maka, wanazungumza namna kama hiyo. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwa sababu Mtume sallam mtu wa Maka, imezingatia zaidi namna anavyosema yeye na watu wake, na watu wa mwanzo waliosema nao ni watu wa Maka waliokuwa wabishi na wakaidi. Kwa hivyo ikazingatia zaidi usemi wao, ingawa huko kwingine ilipokwenda kutanduka tanuka ikaacha kuzingatia yale, ikazungumza tena namna wanavyosema Waarabu wengine. Basi wa yauma nahshuruhum, na siku tutakapowakusanya, kaan lam yalbathu, kama kwamba hawajaketi, kama kwamba hawajakaa, hawajaishi katika hii dunia, illa saatan min nahari, isipokuwa saa moja tu ya mchana. Watakapopima wataona hii dunia si lolote si chochote, wamekaa muda mfupi sana, kiasi cha saa moja tu ya mchana, hata mchana wenyewe haujamalizika kwa tafsiri yoyote ya saa unaoitaka wewe, yani muda mfupi. Hili ukitaka kulieleza kisaikolojia linafahamika tu. Mtu aliyezimia tu, aliyezirai, kapoteza fahamu, akizunduka akaulizwa ghafla, umelala muda gani hapo? Sema sasa hivi tu nililala kidogo au nilianguka kidogo. Hawezi kujua kile kitambo cha muda aliolala kwa sababu alipoteza fahamu. Baadaye anaweza kaisi aliota mandoto nini, alihisi kenda safari sahihi, umelilala muda mrefu, lakini hizo zitamjia baadaye. Kwa ghafla pale hawezi kugundua. Na hata mtu aliyechoka sana, karudi nyumbani kachoka akajitupa, anaweza kuamshwa na jua kali linamchoma kwenye mwili. Hii, kumbe nimelala sana mimi, silijiangusha sasa hivi tu. Kumbukumbu zile zinapotea. Kalam yalbathu, kama kwamba hawajaketi hawajakaa, illa saatan min naharin, isipokuwa saa moja tu ya mchana, muda mfupi. Yataarafuna bainahum, watatambuana baina yao.
Watatambuana, huyu ni fulani, huyu ni fulani na huyu ni fulani. Kwa kule kufufuka watatambuana, wema na wabaya watatambuana, wakorofi kwa wakorofi watatambuana, wema kwa wema watatambuana. Ataaruf ni kutambuana, kila mmoja akamjua mwenzake. Yataarafuna bainahum, watatambuana baina yao. Hakutaka kuyaendeleza maneno hapa Mwenyezi Mungu kuhusu tukio hilo. Kwenye aya nyingine linasemwa kwa urefu zaidi. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, hakika wamekula hasara wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu. Kusema hakuna kukutana na aliyetuumba, kashatuumba katuachia free kitonga, tufanye tunavyotaka. Matokeo yake hujipangi, na kiwa hujipangi unapokutana naye sasa hujajitayarisha. Ni sawa sawa na mtu kapewa duka, kaingiziwa na mali na nini, uza. Yeye akawa anauza, anatumia pesa na nini, hajui kama iko siku mwenye mali aje amwambie, bwana, ushapita mwaka tangu nimekupa duka, hebu niambie umeingiza faida kiasi gani, hebu nionyeshe mauzo yako, mapato yako, matumizi yako. Kama hujaamini kwa iko siku mwenye mali atakuja kukagua, utakwenda ovyo tu. Sasa ikija ikafika siku anataka ukaguzi, ndio unaanza kubabaika. Kwa Mwenyezi Mungu katupa sisi mali ya umri, ya afya, ya akili, ya Uislamu, katuleta huko duniani. Kisha tukirudi kwake atatuuliza, ehe, nimekupa hichi na hichi na hichi, ulifanyaje? Sasa kama hujajipanga kujibu maswali hayo na kujitathmini hapa duniani, itakuwa kazi kubwa sana kwenda kutoa majibu. Qad khasira, hakika wamekula hasara, alladhina kadhabu biliqa'i llahi, wale waliokadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu, wakasema hatutokutana na Mungu wala hatotuuliza, akatuachia. Wamekula hasara. Ama sisi tunaojua kwamba tutakutana naye na tatuhoji, tunajipanga kujibu maswali. Na mpango mzuri wa kujibu maswali ni kutekeleza yale aliyokuamrisha, ukaacha yale aliyokukataza, basi tayari utajibu maswali kwa mujibu wa utekelezaji wako. Majibu utakuwa nayo kwa sababu unaishi kama anavyotaka yeye katika hii dunia, haikupi shida. Wama kanu mutadina, na hawajawa wameongoka hapa duniani, hawajaongoka na akhira hawatakuwa wameongoka, kwa sababu hawajitathmini, hawazingatii kwamba iko siku watakutana na aliyoleta duniani na atawahoji kwa neema alizowapa. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim. Kwa hivyo hawajaongoka. Wayakuluna, na wanasema, na Qur'ani ikitumia maneno kama hivi, wayakuluna au wayaqulu alladhina kafaru, manake ni jambo la kila siku, ni jambo la mazoea, habitual. Yani wanasema hivi au husema hivi katika maisha yao wao. Wale watu wa Kenya hasa Mombasa watatafsiri wayakuluna na husema. Nimeruka kitu, tutaona huko mbele. Sawa, kabla walikulli ummatin. Haya, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, na ama ikiwa tutakuonesha kabisa baadhi ya tunachoahidi, au natawafayannaka, au tutakufisha. Yote mawili yanawezekana. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba wa imma nuriyannaka, na ima ikiwa tutakuonesha baadhi alladhi na'iduhum, angalau baadhi ya tunachoahidi. Manake wale makafiri ndio wanasema ile mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, hiyo ahadi ya kwamba Uislamu utatawala utashinda lini kama nyinyi wasema kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akamuonesha mtume baadhi ya yale anayoahidi kwamba unaona hapo Uislamu umeshinda, na anaweza wakati mwingine hata asimuoneshe mtume akafa, yakaja yakatokea baada yeye. Na aya hii inaonyesha wazi kwa mafanikio ya Uislamu si lazima yatokee wakati Mtume Muhammad sallam yuko hai.
Yanaweza kutokea hata baada ya yeye kufanyaje? Kufa. Wakati wa masahaba, wakati wa matabina. Yani yale mafanikio ya Uislamu hayafungamani na uhai wake yeye tu, yanafungamana na jamii ya Kiislamu vyovyote inavyoendelea. Tumeelewana? Na hii wakati mwingine inatupa shida sisi kwenye fikra kwamba mtu anataka aongoze jambo halafu mafanikio yote yatokee wakati yeye yuko kwenye madaraka. Ndio maana kuwa mgumu sana kuachia taasisi akawapa wengine. Mimi ndio nimeleta hiki kwenye taasisi hii. Huu msikiti. Msikiti huu mliumkuta mbovu mie. Mimi ndio nilohangaika, yakapatikana manguzo, yakapatikana mapeni. Leo mnasema tena aje mwingine ashike huu msikiti kwa sababu gani? Kwani uliyafanya yale ili uongoze wewe au uliyafanya yale ili Waislamu wafaidike? Kama uliyafanya yale ili uongoze wewe, sasa hili tatizo. Umetuongoza vizuri, sawa, lakini ikifika time tukaona akae mwingine, atakaa mwingine na mambo yataendelea. Na yeye huyo vile atatuongoza. Ikifika time akae mwingine na mambo yaendelee. Kuna mahali alikwenda kukuta mgogoro, imamu hataki kutoka kwenye membari kule, pamoja kwamba hutuba haziwezi tena, keshachoka kusalisha yenyewe. Yeye anatoka kwenye sijida, Allahu Akbar, watu washanyanyuka, yeye bado yuko chini, wanamchungulia, hajafika, kashachoka. Lakini hoja yake anasema, msikiti huu umeukuta kibovu, hakina chochote, nimefanya michango, nimetafuta wafadhili, umejengwa, kumejengwa ma frame za maduka na nini, mabomba huko, watu wanatia udhu vizuri, maji yanatoka juu, masimu tanki ndani, mnakuja kuniondoa. Kwani uliyafanya yale ili upate kudumu katika uimamu au uliyafanya yale ili upate thawabu za sadaka tinjaria? Sasa nataka mafanikio aendelee kuwa nayo. Mimi mlikuwa mniache niwe imamu mpaka kufa, mnanilipa tu, imamu wa kudumu. Anasujudu mashuzi anamtoka, tukubali tu tena mpaka kufa, madhali yake katusaidia kujenga msikiti. Yeye anajenga thawabu zake. Sisi tutaendelea kumheshimu, atakuja atasali pale, atakaa pembeni, muasisi wetu, kama kuna jambo tutamshauri, kama kuna neema naye tutamwangalia. Lakini kuwa lazima aendelee kuwa yeye, hapana. Tumefahamiana? Sasa haya yanatuletea migogoro kidogo Waislamu katika baadhi ya maeneo, watu wanakuwa ving'ang'anizi. Kuna mwalimu hataki kuiachia madrasa, wanafunzi wake washakuwa wazuri, wanaweza kufundisha, yeye kakaa na mkwaju pale na miwani yake anasinzia. Lam yalbathu illa sa'atan min nahari. Mwalimu, soma, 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 endelea kusoma. Waachie wengine, mpaka unasinzia, sukari na kusumbua, kila baada ya dakika 10 mikojo, ikiwa umeng'ang'ania tu. Sawa, kwa wakati mwingine kuna watu washazoea njia moja ya maisha, ukimtoa huko hawezi kuishi, riziki yake inakuwa ya shida, lakini inatokana na mipango yake alipojipanga tu. Na nyie mtakavyomjali kwa kiasi fulani, hamwezi kumjali kama mwanzo. Sasa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya mambo yanaweza yakabadilika. Kwa hivyo lazima ufahamu kuwa wengine watakuja baada yako na watashika na nafasi. Tumefahamiana? Ndio hiyo tunayokwenda nayo, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, na ama ikiwa tutakuonesha baadhi ya tunachoahidi, au natawafayannaka, au tutakufisha yakawa mengine hata hujayaona we baadhi ya tunayo waahidi. Fa innama marji'uhum, basi hakika si vinginevyo marejeo yao ila fa ilaina marji'uhum, basi si vinginevyo, au wa ilaina, ndio fa ilaina, basi kwetu marji'uhum, ndio marejeo yao. Thumma Allahu shahidun ala ma yafaluna, kisha Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya mambo atakayoyafanya wakati wewe hupo. Kwa hivyo sikushughulishe sana, kwa yote Mungu anayaona na kwetu anarejea, na Mwenyezi Mungu shahidi juu ya mambo atakayoyafanya. Weka pumzike vizuri, salama kabisa. Kwa hivyo na ukiwa kiongozi wa taasisi ni hivyo hivyo, kwamba umefanya mema, umemaliza, umekabidhi kijiti, kapumzike.
Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ulioyafanya wewe mema, na yale watakayoyafanya wao ikiwa mema mabaya, Mungu atafanyaje? Anayashuhudia, atayaandika. Using'ang'anie. Kwa hiyo Mtume salama anatengenezwa awe na roho ya aina hiyo. Lakini ingekuwa mtume ana roho ya utapitapi, akasema ya Rabbi, usiniondoe duniani mpaka nione Irani inaingia Uislamu, Iraki inaingia Uislamu, Misri inaingia Uislamu, Sudani inaingia Uislamu, sijui Spain inaingia Uislamu, Algeria, Morocco zinaingia Uislamu, Omani, Yemen zote zatolewa Kiislamu, ndio uniondoe duniani mimi. Na mapato yaanze kuja sasa, makodi, madhahabu na nini, nione navaa nini. Ingekuwa kazi. Lakini yeye kafa, juhudi zimeendelea, Uislamu uendelea kusambaa, umeingia nchi mbalimbali, baadaye kufa zama za makhalifa. Na ndio kipindi hasa ambacho dola ya Kiislamu ikaja ikawa tajiri. Mtume sallam mpaka anakufa dola ya Kiislamu si tajiri, ina watu wenye moyo tu na kujitolea. Walipokuja kutawala makhalifa tena ndio ikaanza kuwa dola ya kitajiri. Kwa kifupi, utajiri wa dola ya Kiislamu wameanza kufaidi makhalifa na waliokuja baada yao, wa Bani Umayya, wa Bani al-Abbasi. Lakini yeye Mtume sallam hakufaidi kiasi fulani baadhi ya makhalifa, na makhalifa nao hawakufaidi zaidi kuliko waliokuja baada yao. Kwa hivyo alikuwa na ule moyo wa kuona nimefanya kazi basi mambo mkwenda, kwa sababu daraja yake kwa Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa. Tumefahamiana? Sisi tunasema watu wenye upande mmoja, mimi upande mmoja ni Pemba, wenye asili ya Pemba wanasema wale watu wa mwanzo kabisa waliokwenda kuhamasisha kilimo cha karafuu wale hawakufaidika, kwa sababu wengi wao walihamasisha, lakini mpaka mikarafuu ilipofikia kuzaa wao washachoka, washakuwa watu wazima, hawana faida na karafuu, na wengi wao tena wakaendelea kufa. Watu waliokuja kuikuta sasa wakaanza kuuza karafuu, ndo wakaanza kupata nini? Kupata njuluku. Na kwenye mambo ya mikorosho ndio hivyo hivyo, kwenye mambo mengi sana wale waasisi wakasema Waswahili, mtu yeyote mwenye roho mbaya hapandi mbuyu, kwa sababu huwezi kupanda mbuyu halafu ukaja ukala mabuyu yake, kwa sababu utakapopanda mbuyu kama lazima uwe kijana ambaye angalau ushakuwa baleghe baleghe, huo mbuyu utachukua miaka mingapi? 50 mingapi? 70, uje ukulete mabuyu wewe mawili, hata kama uko hai utaweza kuyala tena, itakuwa kwako kama ugoro, hamna kitu, au ushakufa. Sasa kama hujakuwa na moyo wa kusema waje wafaidike wengine, mbuyu upande. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa namna kama hiyo. Walikulli ummatin rasulun, na kwa kila umma kuna mtume kapelekwa. Fa idha jaa rasuluhum, basi atakapokuja mtume wao, qudhiya bainahum bilqisti, itaamuliwa baina yao kwa uadilifu, wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Hiyo hasa ni siku ya Kiyama. Katika siku ya Kiyama kila umma utakwenda judgment yake na mtume wake. Atakapokuja akasema ile wa idha rusulu uqitat li ayi yawmin ujjilat li yawmil fasl, na mitume watakapopewa nyakati, uqitat kwa kiraa kile chetu sisi mashuhuri cha Hamza, na kiko kiraa cha wao, wa idha rusulu wuqitat, na mitume watakapopewa wakati. Wuqitat, mimi nakipenda kile cha wao cha wuqitat kuliko hichi chetu sisi cha Hamza cha uqitat, ingawa hichi uqitat ndio mashuhuri kimesomwa na wengi, lakini wuqitat kwa sababu ya neno wakati, alwaqtu inaanza na wao, wa idha rusulu wuqitat. Na ndio maana wenyewe Waarabu wakati mwingine watofautiana. Kwa mfano kuweka wakati inaitwa tawqit, lakini Waarabu wengine walio wengi wanasema ta'qit, wanaweka kwa hamza, na ile taukid wengine wanasema ta'kid kwa kusisitiza. Hasa Waarabu wa sasa wasemi taukid, wanasema ta'kid, na tawqit wanasema ta'kid. Wa idha rusulu uqitat wa idha rusulu wuqitat, na mitume watakapopewa wakati wa kujieleza, walipewa ujumbe vipi, wakaufikisha vipi, wakapokelewa Vipi wakaondoka kuacha wasia kiasi gani? Ndio yale tuliotoka imanurianaka. Kwa ndo kazi za mitume hizo zitakuwa hivyo. Kwa hivyo walikulli ummatin rasul, na kila umma una mtume. Fa idha jaa rasulum, atakapokuja mtume wao kutoa maelezo, qudhiya bainahum bilqisti, itaamuliwa baina yao kwa wastani, yani kwa haki. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Na hili linawagonga vile vile watu wanaodai kufuata mitume wengine. Nabii Musa hajatetea shirki wala hajatetea dhambi. Kwa hivyo sifikiri siku ya Kiyama dhambi wanazofanya Mayahudi za kubagua na kunyanyasa watu atazitetea Nabii Musa, hatazitetea Nabii Musa. Hata kama wao wanadai kumfuata Nabii Musa, ataambia lakini sijawafundisha hivi. Umma wa Nabii Isa, hata kama wanadai kumfuata Nabii Isa, lakini yale wanaoyafanya atawakanusha, na iko wazi kama kwenye Al-Maida kule iko wazi wazi. Ya Isa ibn Maryama anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahini min dunillahi qala subhanaka. Wa Isa, umewaambia watu wako wakufanye wewe na mamako kwa ni miungu miwili dhidi yangu mimi? Sema hapana, utakatifu ni wako. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, sijawaambia isipokuwa kile kile ulichoniamrisha. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi wao muda niliokaa nao. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia muda wa kukaa nao, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa unawaangalia, sijajua waliofanya mimi. Anawaruka. Qudhiya bainahum bilqist, itahukumiwa baina yao kwa haki, kwa usawa, kila mmoja apate anachokuwa akakitenda. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumu. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na wanasema wakati gani ahadi hii ikiwa nyinyi ni wa kweli itakapotokea. Na hili linajulikana kuwa ni swali la makafiri, wameuliza sana katika Qur'an. Wayaquluna mata hadha alwa'du, wayaquluna mata hadha alfathu. Wakizungumzia fathi wanazungumzia ushindi, ukombozi wa Maka. Kwa hiyo walikuwa wanazungumzia yale mambo mawili, idha jaa nasrullahi wal fathu, na ile inna fatahna laka fathan mubina. Ndo wayakuluna mata hadha alfathu, ilikuwa kabla ya matukio yale ya kukombolewa Maka, ndio akizungumza wayakuluna mata hadha alfathu. Lakini hii ya akhira, wayakuluna mata hadha alwa'du, lini ahadi hii ya kutokea kiyama? Kwa sababu walikuwa hawakitaki au wanakitilia shaka. Na mara nyingi katika Qur'ani wamenukuliwa wakisema hivyo. Na ndio sasa ile yakuluna husema, wale watu wa Mombasa wanasema wayakuluna na husema, kwa sababu ni jambo la kila siku hilo. Na wengine wakasema yale maneno ya Kiswahili cha ndani, na wanapita wakisema wayakuluna, yani imekuwa ni desturi yao. Kila wakiambiwa habari za kiyama wasema mata hadha alwa'du, lini ahadi hii, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Qul, sema wajibu, la amliku li nafsi dharran wala naf'a, similiki kwa ajili ya nafsi yangu dhara wala manufaa, illa ma sha Allah, isipokuwa alichokitaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mkinihoji kwenye maeneo hayo, mimi siwezi kujibu. Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Mimi Mwenyezi Mungu kaniumba, kanipa utukufu wote wa kibinadamu, lakini hakunipa mamlaka ya kumiliki madhara wala manufaa, si kwa nafsi yangu wala kwa nafsi ya mwenzangu. Kwa likitokea jambo la madhara, na muomba huyo Mwenyezi Mungu, na nikitaka manufaa na muomba huyo huyo Mwenyezi Mungu, kwangu na kwa mwingine. Kaninyima mambo, hakunipa uungu, kanipa utume. Na hili ndio tatizo kubwa mojawapo la makafiri. Tunalisema kama utakumbuka, hata tunaposomesha kile kitabu cha yule Ad-Dahlawi, anapozungumza habari ya usulu tafsiri, akifika kwenye shirki kule anasema tatizo kubwa la washirikina ni lile la kutaka mambo ya Mungu yaje kwa binadamu, na wakati mwingine mambo ya binadamu yaende kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma qadarullaha haqa qadrihi, hawajamkisia Mwenyezi Mungu ipasavyo cheo chake. Kile cheo cha Mungu hawakukijua wao, mara wanakishusha kinafanana na binadamu, na mara cha binadamu wanakipandisha kinafanana na nani? Cha Mwenyezi Mungu.
Hii adhana ya sala gani? Wala sio hii. Atatusumbua huyu. Hii hapa. Nishabonyeza mahala, nishabonyeza chakata. Sasa akipiga tena atakuwa mkewe huyu, aje amfuate. Ndio wanaong'ang'ania wanawake namna ikikatwa. Mbona ulikata simu? Ulikuwa na mwenzangu nini? Kaikata shekhe, sio mie. Wayakuluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran wala naf'an. Sema similiki kwa nafsi yangu dhara wala manufaa illa ma sha Allah, isipokuwa atakacho Mwenyezi Mungu ndio kinachokuwa. Likulli ummatin ajal, kila umma una ukomo, una mwisho. Kila umma una mwisho. Bahati nzuri ummati Muhammad sallam unakwenda mpaka mwisho wa dunia. Imekuwa neema kwetu, free kitonga, kwa sababu umma unaondolewa na nabii. Umma wa nabii aliyopita unakuja kuondolewa na nabii mpya. Sasa sisi Waislamu walio wengi duniani tunaamini kwamba baada ya Nabii Muhammad sallam hakuna nani? Hakuna nabii. Kwa hiyo tunakwenda free kitonga. Wako wanaosema yupo, lakini nao wanagawika. Wako wanaosema atarudi, ambaye ni Nabii Isa. Hii inasemwa na Waislamu wengi tu kwamba Nabii Isa atarudi. Lakini je, akirudi anakuja kuanzisha umma au anakuja kuwa ndani ya ummati Muhammadi? Jibu ni kwamba anakuja kuwa ndani ya ummati Muhammadi. Kwa hivyo bado inakuwa ni sawa sawa na sifuri. Kama anakuja kuwa ndani ya ummati Muhammadi, maanake haleti kipya, itabidi afuate haya haya haya. Tumefahamiana? Kwa hivyo itabaki kuwa nabii wa mwisho ni huyo Muhammad tu, kwa sababu ndio alikuja na sheria mpya. Wale wengine wanasema kuna Ahmad Ghulam Mirza kisha kuja ambaye ni nabii. Wapo hao wanapatikana Pakistani, India na sehemu nyingine, na hata hapa Tanzania wapo, na hapa Zanzibar vile wapo mmoja mmoja, ingawa hawajawa rasmi. Bara wako rasmi, wamesajili taasisi zao na kila kitu. Lakini na wao vile vile unauliza huyu kaja na sheria gani? Anasema sheria yake ni hii ya Nabii Muhammad, hajaja na sheria mpya. Na Qurani ndio kitabu chake hichi cha anafuata. Kuna mambo tu mawili matatu kaja nayo na hivi na hivi, inakuja pale pale. Basi nabii wa mwisho atakuwa Nabii Muhammad kwa tafsiri hiyo, pamoja na hayo mazagazaga yanayojitokeza ya aina zote. Karibuni hapa alizuka mwanamke anaitwa Nabii nani? Nabii Salama, sio Nabii Shari, Nabii. Lakini Nabii akasema mimi nafuata haya haya, naongeza hili napunguza hili tu na nini, lakini ndo haya haya nafuata tena, bado ni yale ni yale yale. Sisi mpirani tunasema hivi kwenye mambo ya michezo, mpira wa miguu, kocha akimtoa mchezaji anayemuingiza lazima akafanye tofauti na yule aliyemtoa. Ikiwa aliyemtoa anafanya yale yale na aliyemuingiza anafanya yale yale, kulikuwa na faida gani? Labda iwe kaumia, ndio sasa anamtoa kwa sababu kaumia injury, atakwenda mwingine kufanya yale yale kwa sababu yalikuwa anatakiwa yafanyike, lakini hayawezi kwa kule kuumia. Tumefahamiana? Fa idha jaa ajaluhum, idha jaa ajaluhum, kwa hakuna fe kwa aya hii. Idha jaa ajaluhum, unapokuja ukomo wao kwamba huu umma ndio mwisho wake, fala yastakhiruna sa'atan, basi hawawezi kuichelewesha saa moja, wala yastakdimuna, wala kuitanguliza saa moja. Time yake ndio ile ile ya kwamba sasa mwisho mwisho, hawezi kuchelewesha kwa saa wala kutanguliza kwa saa. Anaonyesha kwamba muda hautachelewa wala kutangulia, utakwenda vile vile kama ulivyopangwa. Ushafika mwisho, ataingia mwingine, basi mambo yamekwisha. Ay la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna sa'atan, hawezi kuichelewesha saa moja wala kuitanguliza saa moja. Lakini ile saatan ya pili haikutajwa kwa sababu ya hizi nuni zinazomalizia aya. Qul araaitum, sema mnaonaje, inatakum adhabuhu, ikiwa itakufikieni adhabu yake Mwenyezi Mungu, bayatan, usiku usiku, au naharan, au mchana. Bayatan ni usiku usiku, wakati ambapo watu wanatakiwa wawe wamefanyaje? Wamelala, ndio bata ya bitu.
Kuonesha kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikaja wakati wowote, na ikija usiku ndio balaa zaidi kuliko ikija mchana, hasa kwa dunia ile ya zamani iliyokuwa haina taa za umeme. Wanajeshi katika mambo ya vita wanasema mashambulio ya adui, unapomshambulia adui wakati wa usiku unapata mafanikio zaidi kuliko kumshambulia nini mchana. Ndio maana wezi, majambazi, watu wakorofi wa madhambi wanapenda kufanya zaidi wakati gani? Usiku, kwa sababu kuna watu tayari wameshachoka, wamelala. Kuna watu ule usiku hawaupendi, wamejificha. Kuna ile baridi peke yake ya usiku inatia uvivu, kuna kile kiza peke yake kinatisha. Kwa hivyo uchangamfu unapungua, wanashambulia zaidi usiku. Mchana watu wanakuwa wameshachangamka, wamekakamaa, wako tayari zaidi kulinda mali zao, kujilinda wao wenyewe. Kwa hivyo wanaweza kuwa wako katika hali ya tahadhari zaidi. Sasa anasema qul araaitum, sema mnaonaje, in atakum adhabu, ikikufikeni adhabu yake, bayatan, usiku usiku, au naharan, au mchana, madha yastajilu minhu almujrimun, nini wanaloliharakisha nalo hawavunja sheria, kusema mwambie Mwenyezi Mungu alete hiyo adhabu haraka iwezekanavyo. Maanake wavunja sheria wakikatazwa wanafanya kejeli, wasema usitutishe wewe, mwambie Mungu wako alete hiyo adhabu. Mnaonaje ikifika usiku usiku, akifika mchana, mnaharakisha nini? Mwenyezi Mungu anaweza kuleta mchana, anaweza kuleta usiku. Na hii kutaja mchana, maanake Mwenyezi Mungu haogopi, anajiamini, anaweza kukuadhibuni mchana kwa upe, na kama wajanja kimbieni, na chuma kitakufuateni huko huko na mtapotea. Kwa hivyo nini mnafanya haraka? Mwenyezi Mungu mwenyewe hajataka tu, msifanye kiburi. Akitaka anaweza akaileta adhabu usiku au akaileta nini mchana. Athumma, je, ikisha. Athumma, thumma manake kisha kwa neno la mkato, ikisha kwa maneno yaliyokamilika. Lakini watu wengi siku hizi wanapenda kusema kisha bila ikisha, na wengine zamani wakisema kesha, ingawa kesha linakuwa tata, manake kesha tumia usiku kucha kwa jambo, na kesha manake kamaliza. Kesha zake mambo hayajawa, au yule nini kesha yule, kesha manake nini? Kamalizika. Ikisha, ikesha, ukasema ikesha nkamwambia, ukasema ikisha nkamwambia. Walio wengi wanasema ikisha nkamwambia. Ndio Pemba kuna sehemu inaitwa Wesha, kuna bandari pale inaitwa Wesha. Lile neno Wesha ni fumbo, manake Wesha wamemalizika. Na wanasema alikuwa mtu alikwenda kutafuta samaki kule, anahangaika kitoweo, anasema natoka nitokako ndazika samaki tena nafika Wesha. Yaani natoka ninakotoka na kwenda kutafuta samaki mpaka nilipofika wamemalizika. Lakini wengine wakasema ndio Wesha, pakaitwa hapo pahala pakaitwa nini? Wesha, manake wamemalizika. Kesha kamalizika. Wale wa bara wasema kaisha. Si Kiswahili chetu tunasema kesha, kaisha yule, sema kesha yule hana lake. Na siku hizi kumekuja na Kiswahili cha kihuni, kwisha habari yake. Hicho cha kihuni, kwisha. Wamekitumia wanasiasa hapo katikati, lakini wale wakitumia wamekwisha wao. Kwisha, kwisha, kwisha. Ilikuwa ni maneno kwisha kwisha tunayasikia kwa kweli. Hapo tunakuja kutizama tunakuta wao wanaosema kwisha ndio wamekwisha. Na kile walichosema kwisha wala hakijesha. Mwendo mdundo ndo kwanza, mkoko unalika maua. Nakwambieni wakati mwingine haya babu, usikurupuke. Tumia akili vizuri. Unaweza kubabaishwa na maneno, kumbe uhalisia hauko hivyo. Sije nikaambiwa nasema siasa. Twendeni. Athumma, je, ikisha ma waqa, idha ma waqa, itakapotokea, amantum bihi, ndo mtaiamini hiyo adhabu.
Athumma idha ma waqa, je, kisha itakapotokea, amantum bihi, ndipo mtakapoiamini. Mnasubiri itokee ndo muamini? Mwenye akili analiamini jambo kabla halijatokea ili achukue tahadhari. Wewe unaambiwa mtoto wako wa kike mwendo wake si mzuri, ana vijana vijana wa kiume, wewe sema ngoja kwanza, sijathibitisha, ngoja kwanza. Akishakuwa mimba kapigwa chini kavimba juu, wasema sasa naamini kweli alikuwa na wanaume. Ikusaidie nini hiyo sasa? Bora ungeamini mwanzo, halafu ukamchunguza ukaweza kuchukua tahadhari na kuzuia jambo lisifike. Kama lingekuwa la uongo, wasema umemzulia, si basi, lakini kwa la kweli ushapata nguvu ya kuchukua tahadhari. Tunazo hizo kesi nyingi kweli kweli, na wakati mwingine akina mama wanachangia, we baba Hamida, we kila unaloambiwa unaamini. Hamida katulia, mtoto mzuri. Oh, mimi nakwambia mama Hamida usifanye mchezo, utakuja kututia aibu huyu. Haya, unakwenda hivyo hivyo, unaliacha. Mara ngoma ndi kapigwa chini kapigwa juu, analo. Na akimpata mtu anamuhisi kidogo anazo njuluku njuluku au kwa kuna kitu, anatulia maksudi, hasemi mpaka inafika miezi 6. Shenzi uitoe au muue, chuma hicho unacho, nayo kesi hiyo mkononi. Mtoto kaona charangi, kasema sisemi kwetu, kanyamaza. Sasa kitu ndii kichwa kinamuuma baba mtu na mama mtu anahangaika. Zipo nyingi hizo. Mungu atuhifadhi, atuhifadhie na watoto wetu. Tujitahidi tu, lakini palipobaki tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yanamkuta wala si mjinga na anoyamudu wala si mwerevu. Wakati mwingine ni majaliwa tu, uombe Mungu akuhifadhie basi watoto wako, lakini kwa maana kuwalinda hasa hatuwezi, asikwambie mtu yote, si shekhe, si askari, si nani. Kuna wengine wanatembea na mabunduki na wanashindwa kuwalinda watoto wao. Je, kwa mimi na wewe tunapiga maneno tu kama walivyosema kina Bakari Abedi zamani, wameshindwa watu kweli, wazazi wa majumbani wanaotoa ukali na radhi za midomoni. Itakuwa watu mbali, mtafanya jambo gani? Fitina zenu acheni. Kwa hivyo dunia leo ndio hivyo, ina mashaka yake katika malezi, mtoto ajilee mwenyewe zaidi, eh? Athumma idha ma waqa amantum bi, je, kisha itakapotokea ndo mtaamini? Laana, hivi sasa tena inavutwa ile hamza ya mwanzo, alana, hivi sasa tena. Kule kwa Firauni kaambiwa vipi? Alana wakad asaita qablu. Alipoona nazama akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israila, nimemwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Tena mnyambi hakusema nimemwamini Mungu, kasema nimemwamini yule ambaye, kama vile kusema mshafungwa macho za mganga wenu mkali kuliko wetu sie. Yani ni maneno ya kijingajinga tunayo. Amantu billadhi amanat bihi banu Israila, nimemwamini yule ambaye wanamwamini wana Israeli. Haya, akaambwa alana, hivi sasa tena, wakad asaita qablu, na uliasi hapo mwanzo. Hapana, utazama tu, hakuna kuchomoka. Alafu kaambia alyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka. Haya, tutakuokoa lakini si wewe, mwili wako, ili je alama kwa watu kuja kabla yako waone kwa ulizama. Hatukuokoe ukaja mzima, tutaliokoa mwili tu tukawaoneshe mtemi wenu huyo hapa, tumemfanya nini kwenye maji na ikajiita Mungu. Shenzi. Imefahamika. Athumma idha ma waqa amantum biha alana waqad kuntum bihi tastajiluna, na mlikuwa kwa hii mnafanya haraka, mnasema lete lete, usitutishe. Chuma sasa kinakuja, ndo mnaanza kunyenyekea na kuamini.
Na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapokuwa hakubali imani za watu, akaikataa ile ya Firauni kule. Ndio kuna hadithi ile hata mwenye Riyadh Salihin akaitaja, inna Allah yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja muda ambao hajakoromeza, yani roho haijafika hapa, hata idha balaghatil hulqum. Ndio ile hadithi ya jamaa wawili walikuwa wanadaiana pesa, wote Wachaga. Unajua jamaa zetu Wakichaga kwa mambo ya pesa tunawatania, lakini na wao kama Wapemba, Mpemba na Mchaga kwenye pesa amegwa. Wanadaiana sasa kila siku, aisee unilipe hela yangu, anaambia aisee nitakulipa, hawalipa. Sasa siku wamekaa baa Tabata kule wanakunywa pombe, wakaingia majambazi, lala chini, lala chini, weka pochi yako. Jamaa akatoa pochi akasema, aisee ngoja nikulipe ile hela yako uliondoke deni. Akasema aisee, na mimi katika mazingira haya sitaki kulipwa, tutalipana baadaye. Kwa sababu kama angemlipa pale yule angeondoa ile deni, alafu yule akanyang'anywa zile pesa, na singemlipa angenyang'anywa yeye huyu aliye nazo. Akaona bora zikinyang'anywa na deni hilo limeshaondoka. Akaambia aisee, na mimi sitaki kulipwa katika mazingira haya aisee. Wale majambazi waliposikia walicheka wao wenyewe, wakasema nyinyi mmezidi, leteni pesa hizo, msitubabaishe hapa. Sasa unakwenda kutubu, unaamini dakika za mwisho jitu limekamata nafasi, limezulumu watu viwanja, limezulumu watu majumba, limechukua wake za watu, alafu mwisho kisha staafu, kisha kwa mtu mzima mgonjwa, vitu vishachukuliwa na watoto wake, anasema nakwenda hija nitubu kwa yale madhambi yangu. Unafikiri hija za namna hii tumwachie Mungu tu mwenyewe, hiyo raba kama itafuta haifuti. Lakini kuna mamali ya watu siwezi kurudisha tena, ishakwenda kwa huyu na huyu. Hatari. Kila binadamu anatakiwa ajitathmini kila baada ya muda, asiendelee mbele na mizigo huko, mwisho baadaye itakuwa mizito kwake, hawezi kuitua. Imefahamika? Alana wakati kuntum bitasajiluna, hivi sasa tena na mlikuwa mkiifanyia haraka. Thumma qila lilladhina dhalamu, kisha patasemwa kuambiwa wale waliodhulumu, dhuku adhab alkhuldi, onjeni adhabu ya kudumu. Hal tujzauna, je hamlipwi illa ma kuntum taksibun, isipokuwa yale mliokuwa mkiachuma. Istifhamu hiyo taubihi, istifhamu ya bezo na kejeli. Je, hamlipwi isipokuwa yale mliokuwa mkiachuma? Si mnalipwa sawa sawa na mliokuwa mkifanya? Wanabezwa. Wataambiwa wale waliodhulumu. Unaona, thumma qila lilladhina dhalamu, uone kwamba dhulma ni jambo moja baya sana, ikiwa ni dhulma ya itikadi, ikiwa ni dhulma ya mali. Dhulma ziko za aina nyingi kweli. Inaanza ile ashirk ni dhulmu, ina shirka la dhulmun, kwa sababu unakwenda kumwabudu asiyestahili, unamwacha kumwabudu anayestahili ambaye ni Mwenyezi Mungu, umedhulumu katika itikadi. Lakini kuna dhulma hizi za mali, kuna dhulma za fursa. Imekuja scholarship inamstahili mtu, unampeleka mwanao, unalikata lile jina la yule jamaa, na hiyo ni dhulma. Kuna nafasi ya kupandisha watu vyeo kwenye vyombo, unakandamiza wale wenye kustahili, unaingiza watu unaowataka, wanaokupa chochote, dhulma au kwa maslahi yako. Kwenye mashindano hata ya Qur'ani, mnamuona huyu anafanya vizuri, hamumpi max, mnampa max asiyefanya vizuri kwa mipango yenu. Dhulma inaingia kila mahala, dhulma inaingia sehemu nyingi. Umepewa haki ya watu, utoe mishahara, unawachelewesha, unaitia kwenye biashara, unatengeneza faida, halafu unawachelewesha, unawapa mwezi wa pili. Dhulma. Sisi tulikuwa naye bosi mmoja huyo kwenye kampuni, kila mkifika saa mishahara safari itachelewa kwa siku kama 15 hivi, kakopeni kopeni huko, kumbe muongo, mishahara ishaingia, anaitia kwenye biashara zake faster, anaambia ndani ya wiki mbili mwe msharudisha pesa yako, inazungushwa papa pa wiki mbili ataza faida, alafu zinarudishwa zile nyana kupeni katikati ya mwezi wa pili, kumbe kishazitengenezea nini faida. Tukamshtukia, mimi ndo wa kwanza kumshtukia, maana mimi Mpemba ambaye hapendi kudhulumiwa mmoja mimi.
Ukinidhulumu tutagombana vibaya sana, twawana mpaka roho itoke. Ama mie usinipe cha ziada, lakini changu usininyang'anye, tutapambana. Nilipambana naye mpaka nikamgundua. Kuna biashara za haramu kule ukizipeleka fasta zinazungusha ndani ya wiki mbili zinakurudishia na faida. Kwa hivyo anachukua mishahara ya watu karibu milioni 16 yote anaipeleka kule, inazungusha baba baba, inamtengenezea yeye faida na yule jamaa wanagawana, alafu nakuja kulipeni nyie kachelewa. Nyie mnaona mishahara imechelewa, lakini inachelewa vipi? Nikaanza kufuatilia, mbona benki kule ishatoka, ishaingia kwenye akaunti, imechelewa wapi? Kumbe jamaa anaichomoa alafu anaitia huko kwenye biashara yake ya haramu, anavuta faida na anatengeneza faida kweli kweli. Yeye anakuwa nini mabwege, kila siku anabadilisha magari kama mashati. Tulimsakama mpaka akafukuzwa kazi. Nikamwambia mkitaka kumfunga mfungeni, lakini miraha yangu akishafukuzwa kazi ishatulia. Aje mwingine alafu naye atufanyie ujinga kama huko, kama tutamwacha huyo, tutamwendea chini chini juu tumtoe roho. Sasa huyu si kala tumemfukuza kazi. Enzi namna gani bwana? Nikatia kitisho cha Kipemba pale, watu wakasema he, Mpemba mkali eh? Nasema hawajui kama Mpemba haporu yaibiwa, haibiwi yaporwa mpaka utumie nguvu, kwa ujanja humzidi. Twende bwana, imefahamika. Wayastambiunaka ahaqun hu, na wanakutaka habari. Yastambiunaka, wanakutaka habari, wanakudadisi. Inatokana na naba hiyo, anin nabail istambaa, maanake kamtaka ka habari. Wayastambiunaka, na wanakutaka habari, wanakudadisi. Anaambiwa Mtume salam, ahaqun hu, je, ni haki hii huu Uislamu au hii Qur'ani ni haki? Wanakudadisi. Ama makafiri ama wanafiki au watu wenye imani dhaifu. Ahaqun hu, ukisimama unasema wayastanbiunaka ahaqun hu, ukiendelea ahaqun huwa, ikiwa unaunganisha, ikiwa unasimama kwenye kituo hicho ahaqun hu, na ndio ninakipenda kisomo cha namna hiyo. Wayastanbiunaka ahaqun hu, hu unavuta ile hu. Qul i wa rabbi innahu lahaq. Qul i wa rabbi, ndo kiraa mashuhuri. Qul i wa rabbi, ambayo ni lugha ya Makuraishi. Ndiyo, i maana yake ndiyo, wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu, innahu la haq, hakika hii Qur'ani ni kweli, au hakika huu Uislamu ni kweli. Ikiwa utarudisha huu kwenye Qur'ani au utarudisha kwenye Uislamu. Kwa hivyo inasomeka wayastanbiunaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq. I, hebu tuseme qul i wa rabbi. Hicho ndio kiraa mashuhuri, lakini kiko kiraa kinachosoma kama ile bismillahi majereha kwa e hapa, qul e wa rabbi innahu la haqq. Tusome zote qul e wa rabbi. Kipo kisomo hicho, na ukikisoma hujakosea, kwa sababu ya kule bismillah qala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Na kiko kiraa qala arkabu wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, na kiko kiraa majraha wa mursaha, ziko tatu pale, lakini mashuhuri nasoma majere kwa e, ndio anasema qaraa Hafs huna bil imala, misabu mingine imeandikwa kaisoma Hafs hapa kwa e majire, lakini ukisoma majiria, ukisoma majeraha hujakosea. Na hapa ukisoma qul i wa rabbi sawa, na ukisoma qul e wa rabbi pia sawa, bil imala. Na hii e wanaitumia watu wa Maka sana na Saudi Arabia. Kwa mfano unamwambia jambo, anta hadharta bil ams, jana ulihudhuria kule? Sasa eh wallah, eh wallah.
Ndio, na hapo kwa Mungu nilikuwepo. Anta la takbalu hadha? Eh wallah. Ukubali hili? Eh wallah. Unasema eh wallah kwa e, lakini ipo i wallah. Ukiipeleka kwenye lahaja hii e na i inakuwa kama ehe ehe. Hawa jamaa watumii ehe. Sisi kwetu inakuja amekutana mtu ehe, au leo tunkula karamu ehe. Ehe maana yake nini? E, yenyewe nzuri ehe. Kuna ehe ehe ya kusapoti. Mtu wenyewe alikuwa mrefu mrefu, ehe yule, hii una support, lakini ehe maana yake unasisitiza. Qul e wa rabbi, sema ehe na hapa kwa Mungu ehe. Na kuna kile chengine cha kaskazini kinaingia kwenye Tanga, wanatumia amba amba, maana yake anakusapoti. Asema wali wa jana ulikuwa mtamu, amba, maana yake ehe. Kwa hivyo hizi unaweza ukacheza nazo katika lahaja kuweza kumfahamisha mtu. Kama tena hana lahaja, itabidi umfundishe nini lahaja. Qul e wa rabbi, qul i wa rabbi, sema ehe ehe na hapa kwa Mola wangu. Yani unasema sema ndio na hapa kwa Mola wangu, innahu lahaqqun, hakika hii Qur'ani ni haki, Uislamu ni haki. Kwa hivyo Kiswahili kikubwa i au e maana yake ndio, ndio eh? Wama antum bimu'jizina, na sio nyinyi wakomoaji, hamwezi kumkomoa Mwenyezi Mungu mkamshinda kwa kumfikisha mahala akasema watoto wamenishinda. Haifiki hivyo kwa Mungu. Mungu hashindwi na jambo. Wama antum bimu'jizina, wala sio nyinyi wakomoaji kwamba mtamfikisha mahala Mungu aseme watoto wamenishinda hawa, binadamu wamenishinda hawa. Haitokei hivyo. Mungu hashindwi na jambo. Tumeelewana? Walau anna, na tumeisema hii lau harfu mtina'in limtina'i, na kuna laula harfu mtina'in liwujudi. Katika sura hii tumetokea kueleza kwa kirefu kidogo kama mtakumbuka. Lau manake ni if ya Kiingereza. Lile jambo la mwanzo halikuwa na lile la pili halikuwa kwenye lau, kwa sababu ni harfu shartin, ina sentence mbili lau. Lakini ukitumia lau manake la mwanzo halikuwa na la pili halikuwa. Zamani tulipokuwa wadogo tunasoma skuli, kulikuwa na shairi moja tunasoma linaitwa chekechea wapendeza kwa rangi zako nzuri, weusi wako wakiza na wekundu zingifuri, sipendi kukufukuza lau kuwa unikeri. Umeona ile lau? Kwa hivyo ina maana lau inaonesha mambo mawili yote hayapo. Nasema lau angekuwa na elimu yule angeheshimika, maanake elimu hana, na kwa hivyo na heshima hana. Lau angekuwa na adabu yule tungemuozesha kwenye ukoo wetu, lakini hana adabu, na kwa hivyo hamkufanya nini? Hamkumuozesha kwenye ukoo. Lau si ufedhuli wake yule alipogombea angepata. Ina maana kwa sababu ana ufedhuli alipogombea hakupata. Umeona ile lau inavikataa vyote viwili, lile la mwanzo na lile la pili. Tofauti na laula inakubali moja inakataa moja. Lau inakataa vyote. Sasa hebu tuitizame. Asema walau anna likulli nafsi, na lau kwamba ingekuwa kila nafsi dhalamat, iliyodhulumu, ma fil ardhi, inamiliki kilichomo ndani ya dunia chote, basi laftadat bihi, ingejikomboa nacho siku ya Kiyama. Ingekuwa nafsi iliyodhulumu inamiliki kilichomo duniani chote, basi siku ya Kiyama ingekuwa kazi ni kujikomboa kwa ile mali yote inayomiliki nafsi hiyo hapa duniani. Lakini ndo hakuna nafsi inayomiliki vyote dunia nzima, na kwa hivyo na Kiyama hakuna nafsi itakayojikomboa kwa kutoa vyote viliomo dunia nzima kwa sababu ya kudhulumu.
Anataka kuonesha Mwenyezi Mungu dhulma jinsi ilivyokuwa kubwa. Na kwenye aya nyingine kayaongeza maneno laftadat bihi ma tuqbila minhum, laftadau bihi ma tuqbila minhum, wangetoa hiyo fidia na isingekubaliwa. Achilia mbali kutoa tu, na kukubaliwa isingekubaliwa. Hapa hakusema isingekubaliwa, kasema ingetoa, lakini itamiliki vipi vyote vilivyomo ndani ya hii dunia? Nani, nafsi gani anayemiliki vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia? Kwa hivyo la mwanzo halikuwa na la pili halitokuwa. Lakini aya inataka kuonesha ubaya wa dhulma. Walau anna likulli nafsin dhalamat, piga mstari chini ya neno dhalamat, kama ingekuwa kila nafsi iliyodhulumu inamiliki ma fil ardhi, vilivyomo ndani ya dunia vyote, basi laftadat bi, ingejikomboa navyo siku ya Kiyama. Na juu ya hivyo, aya nyingine nasema isingekubaliwa huo ukombozi. Yote mawili hayapo, ya kumiliki vyote vya dunia halipo, na ya kwenda kujikomboa basi kwa dhulma kutokana na hivyo vitu nalo halipo. Tumefahamu uslubu wa Qur'an, maana katika kutafsiri Qur'ani kuna mitindo. Qur'ani inazungumza kwa mitindo. Huu ni mtindo maalum unaozungumzwa katika Qur'ani na katika lugha ya Kikuraishi. Kwa hivyo ukiufahamu ule ujumbe unaweza kuufikisha vizuri zaidi kwa jamii. Ikiwa mtindo wenyewe hujaufahamu, tafsiri yako inakuwa finyu na ujumbe haufiki kwa jamii. Imefahamika eh? Wa asarru nadamata, na wataficha majuto. Hawatotaka kuyadhihirisha majuto, watakuwa wanajuta lakini wanajikaza. Wataficha nini? Watayafanya siri yale majuto yao, hawataki kusikitika. Na hii ni tabia ya mtu mkaidi yoyote. Akiwa mkaidi akakataza jambo asifanye, likiharibika anauchuna, anajifanya kama alijawa jambo, lakini ndio kishaharibikiwa, kwa sababu atapata maumivu namna mbili. Maumivu ya kwanza kuharibikiwa, na ya pili kusutwa. Si tulikwambia, unamlalamikia nani sasa? Kula ukaidi wako. Kwa hivyo mtu mkaidi siku zote akishaharibikiwa ananyamaza. Waswahili wakasema mkaidi hafaidi ila siku ya nini? Nitakwambia siku nyingine kwa nini Waswahili walisema maneno haya. Tega sikio kwenye darasa zangu usinitoroke. Wa asaru nadamata, na wakaficha majuto. Lamma ra'awul adhaba, pale walipoiona adhabu, toba ya Rabbi, wakajikaza ile kisabuni, yale tulioambiwa ndo haya, adhabu ile pale sasa. Fedheha, aibu, hawataki kusema. Hao dhalamu ndo wale alladhina dhalamu wasaru nadamata lamma ra'awul adhaba, wakayaficha majuto pale walipoona adhabu ile ya Mwenyezi Mungu. Waqudhiya bainahum bilqisti, na itaamuliwa baina yao kwa uadilifu, kwa usawa. Na hili linawakera kweli. Ukiwaambia utalipwa kwa usawa, mtu anayefanya mabaya inamuuma. Mtu aliyefanya mema akiambiwa utalipwa kwa usawa anafurahi, kwa sababu usawa wa wema inakuwa ni nini? Ni wema. Ni sawa sawa na watu wamekamatwa kwa wizi, alafu ambia hapa mtalipwa sawa sawa, hamdhulumiwi hapa, itakuwa ni furaha kwao. Tutalipwa kwa usawa. Usawa gani? Adhabu mnayostahili kwa wizi huu mtapewa ile ile, haipungui. Hilo jambo la kushangilia eh? Lakini watu wamefanya kazi, wameondoa kifusi, wamesafisha uwanja nini, tajiri akaja akasema hawa waliofanya kazi yao hii nitawalipa sawa sawa. Watashangilia washangilie, kwa sababu lile la malipo na ni zuri, hili ni baya, japokuwa pana neno zuri la usawa, lakini kwao litaumiza. Tumefahamiana? Ni sawa sawa mwanafunzi kafanya makosa, anasogea pale, mwalimu nisamehe, sema sisi hapa huwa hatudhulumu mtu aliyofanya kosa, hatumdhulumu, tunampa haki yake sawa sawa. Atafurahi. Manake bakora zinazostahili kama ni 10, zile hizo 10. Kwa hivyo neno pale tamu, lakini si tamu kwa huyu aliyefanya makosa. Waqudhiya bainahum bilqist Pataamuliwa baina yao kwa usawa. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Unaona maneno matamu hawatadhulumiwa, lakini kwao mabaya hawatadhulumiwa, maana ile adhabu haitopunjwa, watakuwa kamili. Ndo naambia wakati mwingine Qur'ani inatumia kejeli. Hiyo ni kejeli. Ilitokea zamani huku gerezani, kuna maneno ya kijingajinga. Sasa likaingizwa bouncer moja hivi. Kuingizwa bouncer, kuna askari wale mateso, wakaambiwa mpe chai huyo. Sasa ilikuwa mpe chai maana yake unapigwa. Ndio unakaribishwa asubuhi, unapewa chai, maana unapigwa ngumi, unapigwa mateke. Mpe chai huyo. Sasa yule bouncer hajui, anajua labda chai ndio ataletewa ile chai. We akaja kachero bwana. Piga mateke, piga magumi. Alipomaliza akanyanyuka na yeye akamrudishia bwana. Na mateke yake si mchezo. Ni bouncer. Be akakunguta kule, be akaja askari akamkamata. We, kwa nini unampiga? Akasema afande, sikuwa nikimpiga, nilikuwa namrudishia vikombe, chai yake ilikuwa tamu. Akaambiwa unafanya uhuni humu gerezani? Akasema uhuni mlikuanza nyie. Mpe chai vipi? Kumbe chai kipigo, na mimi narudisha vikombe. Wakazidi kumtesa. Lakini inaitwa mushakala hiyo. Mushakala manake anapokuambia mtu jambo nawe unamrudishia neno lile lile, ingawa maana yako wewe sio aliyokusudia yeye. Watu wa zamani wanajua, wazee wetu wa Kipemba wasema kama unyambi na mimi ni nyambi vivyo, nyambi kama weye. Sasa kama wewe ni muhuni na mimi muhuni hivyo hivyo, hii muhuni hivyo hivyo si uhuni, ni kumrudishia uhuni anayefanya uhuni. Kwa hivyo si uhuni, lakini unatumia tu lile neno kuendana sambamba. Tumefahamiana? Na mimi ni nyambi vivyo. Basi hayo yote yatakiwa yafahamike. Waqudhiya bainahum bilqisti wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Tumalize aya hizi mbili. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi, ieleweke hakika ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Anatutanabaisha kwa sababu kule nyuma watu wanaweza kudhani kwamba ni mamlaka yao, kwa vile yule aliyedhulumu atakwenda kujikombolea, lakini anataka kutukumbusha Mwenyezi Mungu. Na aya hizi ziko nyingi kwenye Qur'an, lillahi ma fi samawati wa ma fi, kwa namna mbali mbali, mengine zinaanza tu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha. Zinaendelea mara kwa mara zinakuja. Mkumbuke kwamba vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ni vyake yeye kimsingi, japo kwa nyie mnavimiliki, mnaviendesha, mnavitumia, lakini bado ni vyake, na nyie wenyewe pia ni wake. Sisi ni kama mfugo tu ndani ya zizi, mali ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema inna lillahi wa inna ilaihi, sisi ni wa Mungu na kwake tunarejea. Kwa hivyo ukimiliki mali, ukimiliki nchi, ukimiliki uongozi, ukimiliki heshima, vyote ukumbuke mwisho wa yote ni vya nani? Vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, na toeni katika vile ambavyo kakufanyeni wawakilishi tu ndani yake. Sisi tunamwakilisha tu Mwenyezi Mungu katika hivi vitu vya dunia, kimsingi ni vyake yeye. Sasa ule uwakilishi wetu unatufikisha mahali tunafikiri kwamba ndio vyote vyetu sisi, mamlaka absolute power ni yetu sisi, absolute possession, mamlaka yasohojiwa ni yetu sisi. Hapana, sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu katika vitu. Kwa hivyo anatukumbusha, anasema hivyo, ala ieleweke, inna lillahi, hakika ni vya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardhi, vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Ala ieleweke, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, kwamba iko siku ulimwengu ataumaliza na kitakuja kiyama. Kwa hivyo mamlaka zenu zote zitashindwa. Mawili tu kwa matatu yanakutosha wewe kuonesha kwamba mamlaka inashindwa. La kwanza, unakufa. Mali zote, mamlaka zote unafanyaje? Unaziacha. Kwa hivyo ingekuwa zako ungekwenda nazo mpaka kaburini, huendi nazo. Pili, unaweza kuumwa au kuzeeka ikawa huwezi kuziendesha, zikawa zako jina tu, watumiaji wengine, waendeshaji wengine. Na kubwa kabisa si zako, kwa sababu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Anaweza akakutilia janga vikaangamia vyote, ukarudi tena huna Una kitu. Sasa ukiyatafakari haya yote ndio utakuta vile visa maadhunu antabida hadhi abada wa maadhunu saata qaima kule kwenye Al-Kahfi na wapi, vinaonesha kwa binadamu anapotamba kwenye mali Mwenyezi Mungu anafanya nini, anapotamba kwenye mamlaka Mwenyezi Mungu anampiga bakora gani. Vyote anaweza akakunyang'anya. Kwa hivyo ni vyako kwa uwakilishi, si vyako hasa kwa uhalisia. Imefahamika eh? Lillahi ma fi ala inna lillahi ma fi samawati wa fi ardi ala inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu haki, atavitosha vyote. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalijui jambo hili kwa sababu walitilii maanani kama tulivyolielezea. Wanajidanganya katika kumiliki mambo, kwa hivyo wanaona kama ni vyao, kwa maana vyao hasa kwa 100% zote, na matokeo yake wanakuwa wagumu, mabakhili, wana roho mbaya, wanaoonea wenzao, madhalimu, kwa sababu ukweli huu hawautambui. Na aya ya mwisho, huwa yuhyi wa yumitu, yeye anatoa uhai na yeye ndo anatoa mauti. Ndo lile tulilosema, unaweza kuwa unamiliki alafu akakupa mauti ukafa, kwa sababu uhai anautoa yeye na mauti anatoa yeye. Wala usijidanganye kuwa unaweza ukatibiwa duniani ukawa na daktari bingwa wakaokoa maisha yako. Hatukatai wafanye juhudi, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kukuchukua hakuna daktari atakayeweza kufanyaje kukuponesha. Na unaweza ukafa wala sababu isijulikane, kafa ghafla tu. Sisi tulikuwa tuna mzee mmoja maskini, alikuwa anapenda sana kucheza mambo ya kamari, lakini kwa siri. Anaweza kuja akacheza draft au akacheza kera mauzumu na nini, lakini yule anayecheza naye akacheza naye kamari, wanajua na wenyewe kwa wenyewe tu. Kama ni laki laki wanapeana kwa chini ya nini, chini ya meza. Sasa bwana, siku hiyo kacheza kamari, kaliweka gari lake, anacheza na mtu dhumna, lakini kumbe ni kamari, na wamekeana gari kwa mashahidi huko, ukinifunga unachukua gari langu la milioni sijui 20 na ngapi. Eh bwana, alifungwa vibaya, alifungwa vibaya. Kuondoka pale kwenye kile kiti ilikuwa kazi, kumnyanyua kwenda kumweka barazani, kakaa kadua hivi, pressure ikapanda, alitokwa na shuzi. Tulifikiri sisi bomu la machozi la kwenda kuangaliwa, kaanguka hapo hapo, ndo moja kwa moja mpaka Mwanakwerekwe, hakurudi tena. Sasa ile mali alivyoiweka ndani ya moyo na vile alivyokwenda akacheza ile kamari, kenda akapoteza nini? Akapoteza maisha. Kwa hivyo watu wanakwenda kwenye mali mpaka mali zinawatoa nini? Zinawatoa roho. Wengine wanatoa kwa roho kwa wanawake, wengine wanatoa kwa akili kwa mkewe tu kumkimbia, anakuwa kichaa kabisa. Na wako wanawake wengine wanakuwa vichaa kwa kukataliwa tu na waume. Dunia ukiitia moyoni ina mateso. Basi huwa yuhyi wa yumitu, yeye ndio mwenye kutoa hai na yeye ndio mwenye kutoa mauti. Mkumbuke yote hayo. Usifikiri kuwa dunia itakufanya uishi unavyotaka wewe muda wote tu. Yuko anayetoa hai na yuko anayetoa nini? Mauti. Anza akakunyang'anya uhai wakati wote. Wa ilayhi turjaun, na kwake mnarejeshwa kila siku, na nyie mnaona kila siku watu wanazikwa. Wa inna ilayhi rajiun. Yuko mtu mmoja yeye itikafu yake ilikuwa anakwenda kukaa makaburini kutwa. Akiamua itikafu aseme sikai itikafu msikitini, nakwenda kukaa itikafu makaburini nione wanaozikwa tu. Basi ikipita siku nzima hajazikwa mtu, asema alhamdulillah leo hajafa mtu. Kafa hajaletwa hapa, kapelekwa kwingine. Unafikiri kwa watu wote wanazikwa hapo? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeah.